Ambaye alikuwa mjumbe wenu, marehemu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu sana, na tumetembea na yeye vizuri katika safari ya uongozi. Sikupata nafasi kuja wakati ya mazishi, mimi na hao hatungekuwa tunaelewana. Sasa mimi nikasema nitatafuta nafasi nikuja kwa mama mwenyewe, na nimekuja hapa kumwambia mama pole na kupanguza ya machozi kwa kumpoteza mtoto wake, na ndio nimefika hapa, na mama amenieleza mawazo yake na yale ambayo amepitia na zile shida ambayo amepata. Siku William Ruto alikuwa hapa mazishi na mandege na kila mtu walimwahidi mama na familia mambo mengi. Tangu wamzike Johana Ng'eno hakuna mtu amerudi hapa kuona mama, na yale yote aliahidiwa hakuna chochote. Hii ni ile uongo ambayo inaendelea Jamhuri ya Kenya, mpaka mnamdanganya mama amepoteza mtoto wake. Mama ako na shida, Ng'eno alikuwa anamsaidia kununua dawa na nini, amehangaika kwa sababu marehemu Ng'eno ndio alikuwa anamwangalia na amepata matatizo mengi sana. Na mimi nimekuja kama rafiki wa Johana Ng'eno, nataka kuhakikishia nyinyi tumekubaliana na mama, mimi ni mtoto wake na nitamwangalia na nitahakikisha ya kwamba hapati matatizo. Mambo ya stima yake, driver yake, chakula, dawa, hiyo mambo ambayo ni ya kusaidia mama wa umri huo, mimi kama Riggy G nitashughulikia, kwa sababu huyu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu kabisa. Pia mama ako na maswali, anasema Riggy G nisaidie, ningetaka kujua nini iliua mtoto wangu. Na mimi nimemwambia mama niko na maneno, niko na habari, na tunafuatilia na tutaendelea kufuatilia. Na nilisema ya kwamba hiyo ajali ya ndege tuko na maswali, kwa sababu Johana Ng'eno alikuwa pale Endebess, akawachwa hapo, ndege ikaenda kukunywa mafuta Eldoret. Kufika pale Eldoret saa 8, mafuta ingine ilitolewa Lodwar na sio ile halali ya KAA. Huyo driver alileta hiyo mafuta akakamatwa na watu ya KRA. Simu ikakuja kalikali kutoka Nairobi, akawachiliwa. Hiyo ndege ikaweka hiyo mafuta, ndio ikaenda ikaanguka. Sisi tunataka ile CCTV wakati hiyo ndege ilienda kukunywa mafuta, hiyo CCTV iko itolewe, tujue ambaye alikuwa mjumbe wenu marehemu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu sana, na tumetembea na yeye vizuri katika safari ya uongozi. Sikupata nafasi kuja wakati ya mazishi, mimi na hao hatungekuwa tunaelewana. Sasa mimi nikasema nitatafuta nafasi nikuja kwa mama mwenyewe, na nimekuja hapa kumwambia mama pole na kupanguza ya machozi kwa kumpoteza mtoto wake, na ndio nimefika hapa, na mama amenieleza mawazo yake na yale ambayo amepitia na zile shida ambayo amepata. Siku William Ruto alikuwa hapa mazishi na mandege na kila mtu walimwahidi mama na familia mambo mengi. Tangu wamzike Johana Ng'eno hakuna mtu amerudi hapa kuona mama, na yale yote aliahidiwa hakuna chochote. Hii ni ile uongo ambayo inaendelea Jamhuri ya Kenya, mpaka mnamdanganya mama amepoteza mtoto wake. Mama ako na shida, Ng'eno alikuwa anamsaidia kununua dawa na nini, amehangaika kwa sababu marehemu Ng'eno ndio alikuwa anamwangalia na amepata matatizo mengi sana. Na mimi nimekuja kama rafiki wa Johana Ng'eno, nataka kuhakikishia nyinyi tumekubaliana na mama, mimi ni mtoto wake na nitamwangalia na nitahakikisha ya kwamba hapati matatizo. Mambo ya stima yake, driver yake, chakula, dawa, hiyo mambo ambayo ni ya kusaidia mama wa umri huo, mimi kama Riggy G nitashughulikia, kwa sababu huyu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu kabisa. Pia mama ako na maswali, anasema Riggy G nisaidie, ningetaka kujua nini iliua mtoto wangu. Na mimi nimemwambia mama niko na maneno, niko na habari, na tunafuatilia na tutaendelea kufuatilia. Na nilisema ya kwamba hiyo ajali ya ndege tuko na maswali, Kwa sababu Johana Ng'eno alikuwa pale Endebess, akawachwa hapo, ndege ikaenda kukunywa mafuta Eldoret. Kufika pale Eldoret saa 8, mafuta ingine ilitolewa Lodwar na sio ile halali ya KAA. Huyo driver alileta hiyo mafuta akakamatwa na watu ya KRA. Simu ikakuja kalikali kutoka Nairobi, akawachiliwa. Hiyo ndege ikaweka hiyo mafuta, ndio ikaenda ikaanguka. Sisi tunataka ile CCTV wakati hiyo ndege ilienda kukunywa mafuta, hiyo CCTV iko itolewe, tujue.